Katika YouTube channel yangu, kama bado hujasubscribe kwenye account ya Cute Flora, please shika alama nyekundu hapo chini inaandikwa subscribe na ushike alama ya kengele ili ninavyopost video wa kwanza kuona video zangu. Bado hujapitwa, bado mambo yanaendelea kama tulivyokubaliana kikao kilichopita. Leo nimekuja na mada nyingine kabisa, mada yako pendwa, mwanamme alokuacha au mwanamke alokuacha, mpenzi ambaye hakutaki hata kukusikia hata kukuona, mwanamme ambaye kisirani, yani kila kitu kila saa yeye ugomvi tu, au amekasirika kidogo, au sijui ana matatizo gani. Shoga, leo ndo nimekuja kuongelea mambo hayo. Upo nyonyo? Hey, mambo ni bulbul. Vifaa ambavyo unatakiwa kutumia ni vifaa vichache sana, na nitaonyesha matendo jinsi ya kutumia na jinsi ya kufanya. Tafuta mchele kama huu wa kwangu, nadhani mtakuwa mnauona. Huu ni mchele. Hakikisha uwe kama wa kwangu, sio mnatuletea michele ambayo hata sijaijua. Mchele wa plastiki haufai. Mchele kabisa, mchele wa kupikia. Mchele. Tafuta chumvi ya mawe kama hii ya kwangu. Kama unaweza kupata nyingine tafuta, yani imradi tu iwe chumvi kutoka baharini. Chumvi ya mawe hii hapa. Hivi ni vifaa ambavyo wewe utavitumia katika kumrudisha, kuweka mahusiano yako vizuri na kufanya bwanako au mume wako au mke wako mambo yaende kama unavyotaka wewe. Kwa hiyo jinsi ya kutumia sasa, jinsi ya kufanya. Kwanza tuanze masharti ya dawa hii. Masharti ya dawa hii, kwanza unatakiwa uchomee kwenye mkaa, sio kwenye jiko la gesi, kwenye mkaa. Ila kama una jiko la gesi unaweza ukajaribu. Mimi kwa mimi nilivyosikia. Sasa sijui wewe mwenzangu. Kama una jiko la gesi unaweza ukajaribu, kama hauna lazima utumie kwenye mkaa. Pia masharti mengine, unatakiwa uchome kwa siku mara moja. Unaangalia kwanza. Ukiona siku mara moja haijafaa ndio unaanza kuchoma kwa siku mara tatu. Alafu masharti mengine sasa, unatakiwa uongee yote ambayo unayotaka wewe, lakini baada ya kuoga, kujitoa nuksi. Shoga, mimi hivyo ndo nilivyosikia. Hiyo ndo habari ya mjini. Kama wewe umesikia vingine, naomba comment chini hapo na useme kitu gani ambacho wewe umekisikia kuhusu dawa hii. Jinsi ya kutengeneza nyumbani kwako, jinsi ya kutengeneza jikoni kwako. Chukua chumvi ya mawe ambayo isiwe nyingi kuzidi mchele wako. Mimi mchele ambao natumia ni huu hapa, lakini chumvi ya mawe ambayo nimepata ni hii hapa. Kwa hiyo ninachotakiwa kufanya, nataka chumvi ya mawe isizidi kuliko mchele. Kwa hiyo hapa ninachotakiwa kufanya, nione mchele wangu na chumvi yangu ya mawe vinalingana. Sasa hivi mchele wangu ni mwingi, chumvi yangu ya mawe ni ndogo. Unachukua chumvi ya mawe unachanganya vizuri tu. Hakikisha unachanganya inachanganyika. Naongeza tena chumvi yangu ya mawe, sijajilizisha. Wewe kama utakuwa na pia hujajilizisha, una hasira kabisa, unataka kumrudisha shoga, au una hasira mambo yako yaende vizuri. Hakuna kuachika mtu mwaka huu. Anayesubiri uachike mwambie sasa mwaka huu aachike mtu shoga. Atasubiri sana mwaka wake huu. Umeona hii ya kwangu nilivyochanganya eh? Unachanganya mchele wako vizuri kama hivi nilivyochanganya wa kwangu. Unachanganya mchele pamoja na chumvi ya mawe. Ukishamaliza kuchanganya, unachukua jiko lako, hakikisha unaweka kamkaa pembeni, unachukua unaenda kuchoma. Lakini ukichoma unachoma huku unafanya nini? Huku unaongea maneno ambayo unataka wewe. Unaongea, unaongea, unaongea. Ukimaliza hapo, unauchukua ule mkaa, kama umeutoa sehemu, unauchukua unaweka sehemu, hamna kuuzima, unawacha mpaka wenyewe unakufa, unaisha wenyewe. Au kama umetumia jiko, ukishamaliza kuchoma jiko la mkaa sasa, ukimaliza kuchoma unachukua maji unabandika. Ukishabandika maji, unachukua maji unaenda zako kuoga tu, au unaweza tu ya maji ukabandika basi tu ukabandika hivyo, yani ule mkaa usiuzime kutokana, usiuzime na maji. Yani mkaa hautakiwi kuzimwa na maji, yani uache kama ulivyo, yani uishe wenyewe mpaka pale ukiuzima na maji ni kama umelizima tena penzi mara nyingine tena, vup, unakuwa umelizima. Kwa hiyo hiyo itakusaidia kuweka mahusiano yako vizuri, hiyo itakusaidia mwanamume au mwanamke aliyokuacha kukurudia, na hiyo itakusaidia vitu vingi sana. Kama mpaka sasa hivi bwana wako au mume wako hajarudi, ujue huyo pia saa nyingine sio riziki yako, tafuta riziki yako.
Au saa nyingine huyo naye kashawaiwa, naye pambana na wakwako, utafute wakwako. Kama ndo unachukua mume wa mtu uache. Sio vizuri kuchukua mume wa mtu. Ndio maana unamfanyia harudi, kwa sababu mume wa mtu mwenyewe, mume wa mtu sumu. Kashafanywa mambo huyo, we umekaa unakazana kila siku unachoma. Acha hiyo tabia, achana na ume za watu, tafuta wa kwako. Alafu kama vile ukiweka jiko lako, kama moto utautupa, utupe pembeni tu, na hakikisha sehemu unaotupa usio unamwagiwa maji, labda tu unyeshewe na mvua wenyewe. So wewe mtoto amekuja, hata kama umezimika na uchukua anamwagia maji, hiyo pia haifai. Kwa hiyo hayo jinsi ya kufanya ndo hivyo. Hakikisha unaongea vizuri, hakikisha unachoma, na ukichoma ukae hapo hapo mpaka pale utakapokuwa unaisha. Ikifika choma kwa siku 3 mfululizo, na siku 3 ukifika, naomba utuletee mrejesho katika comment hapo chini. Wale wenye mafuta ya gusa unase, wale wanaotaka mafuta ya gusa nane bado yapo. Pisi ziko 10 tu jamani, pisi ziko 10. Shilingi 15,000. Naandika hapo chini email yangu, mnitafute jamani. Nawapenda sana, tuna video mnakuja, mtufanye kazi. Tumuiteni mpenzi huyo, tumuite huyo mwanamume aliyotuacha. Tumrekebishe bwana huyo, aachane na vimada kabisa. Ataacha hadi michepuko wote, chezea chumvi, chezea mchele wewe.